Ya Garissa sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea huduma za upasuaji wa bure wa watoto kwenye hali ya ama kwa watoto wenye hali ya kupasuka midomo na kaakaa. Brenda Nyongesa anaarifu kwa kina.
Hospitali ya ngazi ya tano ya Garissa imeandaa kambi ya matibabu ambayo inatarajiwa kufanyia watoto 30 upasuaji wa bure ili kurekebisha hali ya kupasuka midomo na kaakaa almaarufu cleft lip and palate, hali inayoathiri uwezo wa mtoto wa kula, kuzungumza na kushirikiana na jamii. Shantosh Matthews, mwanzilishi wa A Love Without Reason, anaelewa changamoto hizi vizuri. Mwanaye alizaliwa na hali hiyo ya kupasuka midomo pamoja na matatizo mengine na akakumbana na unyanyapaa mkali kutoka kwa jamii, lakini badala ya kukata tamaa, Matthews alibadilisha uzoefu huo kwa msukumo wa kusaidia wengine.
Son was born with a lot of craniofacial birth deformities. He was born with a cleft lip or a cleft palate, did not have his right eye, did not have his right ear. So my son went through about 25 different operations. And that's the reason why we started Love Without Reason, so that we can help other children like my son himself. So this part is we can fix it. So if a child born with a cleft lip or a cleft palate or any craniofacial anomalies, we can fix those patients and we can give them a beautiful smile, transform their lives forever. My understanding is about 150 to 250,000 shillings for the lip and a little bit higher for the palate is what we heard. As far as the camp is concerned, it is completely free for the patients.
Kambi hii ya matibabu inawapa tumaini wazazi kama Wila Nangunye aliyesafiri kutoka Isiolo kumleta mwanaye wa miezi 5 ili apate upasuaji huo muhimu.
Sasa mtoto sasa 5 months, miezi 4. Tangu mtoto anze, tangu nipate mtoto nilistuka sana, nikashangaa what's happened. Kupata watu walikuwa wanakuambia itaweza kuwa ni ile malaana, lakini nilikuja kurealize this is a normal thing time nilikuwa nimefika hapo hivyo. So wakati nilikuwa nimekuja nikapata hii connection tu na kupitia connection tu na mtu alikuwa ananisupport, alikuwa ananijali, alikuwa ananiambia it's a normal thing, ni kitu yeye ameishi kusupport watu.
Tatizo hili la kuzaliwa nalo linaweza kusahihishwa kupitia upasuaji, lakini kwa familia nyingi gharama ya shilingi 250,000 hadi 300,000 hufanya matibabu hayo kuwa magumu kupatikana. Hadi sasa, shirika la Matthews limewasaidia watoto zaidi ya 244 nchini kote, likiendelea kupigania kukomesha unyanyapaa na kuhakikisha watoto hawa wanapata fursa ya maisha ya kawaida.
Kushauri wazazi kwa ajili ya watoto ambao wanatibiwa kwa wakati huu. Muhimu sana wewe kama mzazi kuhakikisha huu mtoto unamwangalia vizuri. Njia moja, huu mtoto akitibiwa palate hawezi kula vitu gumu. Kwanza kitu inahitajika sana kwa wakati huu akitoka theater, kuanzia hapo anafaa kukunywa apple juice. Apple juice ndio juice ambayo inahitajika na inafaa kupewa mtoto. Kitu ingine ni, na wakati wowote mtoto anapewa kitu chochote kile, anafaa kupewa maji ambayo iko na chumvi kidogo aweze kukunywa ili aweze kuosha mdomo, kusiwe na kitu kimekwama pale ndani.
Kwa jitihada kama hizi, watoto wengi wataweza kutabasamu kwa kujiamini, kuvunja mifumo ya unyanyapaa na kupata maisha yenye nuru na mustakabali mwema. Brenda Nyongesa, Runinga.